Mpya ya virusi vya COVID-19 visivyojulikana yabainika kwa watu huko nchini Denmark. Ni katika mji mkuu wa Denmark, Copenhagen. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO limesema miongoni mwa wagonjwa 200 wa corona ama COVID-19 nchini Denmark wamehusishwa pia na ugonjwa wa minksi, na visa 12 vimesababishwa na aina ya virusi vya corona ambavyo havijulikani ambavyo vilibainiwa awali. WHO limesema mamlaka nchini Denmark inachukua hatua za kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo vipya na kubaini chanzo chake. Tangu mwezi Juni mwaka huu, Denmark imeripoti wagonjwa 214 wa COVID-19 ambao chanzo chake ni wanyama minki, na kwa wagonjwa 12 wa umri wa kuanzia miaka 7 mpaka 79 virusi hivyo vilibainika vikiwa na mabadiliko kadhaa. Utafiti zaidi wahitajika. Kwa mujibu wa WHO, tathmini ya awali imeonyesha kwamba virusi hivyo vilivyoitwa Cluster 5 ni sawa kimfumo, athari zake na muundo wake wa maambukizi kama ilivyokuwa kwa virusi vya SARS-CoV-2 ambavyo vinasababisha COVID-19. Tofauti ni kwamba virusi hivi vipya vipo katika kundi ambalo siku za nyuma halikuonyesha mabadiliko. WHO imesema bado itakuwa ni vigumu kutabiri nini itakuwa athari zaidi ya aina hiyo ya virusi vipya, lakini data za awali zimeonyesha tofauti wa virusi hivyo vilivyobainika kwenye ugonjwa wa wanyama wa mixi, na kwa wagonjwa 12 imebainika vinapunguza uwezo wa kinga. Hata hivyo, shirika hilo limesema utafiti wa kisayansi na maabara utahitajika ili kuthibitisha matokeo haya na kujua jinsi gani vinaathiri upimaji, matibabu na utengenezaji wa chanjo. Hadi sasa, kwa mujibu wa WHO, mamlaka ya Denmark inachukua hatua ili kuzuia kusambaa kwa aina hii mpya ya virusi kwa wanyama na kwa binadamu. Na kwa mantiki hiyo, idadi yote ya wanyama wa mix iliyokuzwa kwa njia isiyo ya asili itaangamizwa, ambao ni zaidi ya milioni 17. Katika jimbo la Jutland kaskazini, ambako visa 12 vya maambukizi hayo mapya ya virusi yamebainika, upimaji mkubwa wa COVID-19 utafanyika na vikwazo vya kutembea vitaanzishwa. Mamlaka ya Denmark imetangaza itaongeza ufuatiliaji na kubaini wagonjwa wapya miongoni mwa jamii na kuahidi kuweka bayana mwenendo wa virusi hivyo vipya. Hatari za minki kwa watu ni zipi? WHO imesema ikumbuke kwamba virusi vya SARS-CoV-2 ambavyo vinasababisha COVID-19 vilibainika kwa mara kwanza kwa binadamu Disemba 2019, na kufikia Novemba 6 mwaka huu zaidi ya watu milioni 48 wameambukizwa virusi hivyo kote duniani, huku milioni 1.2 wamefariki dunia. Ingawa chanzo chake kinahusishwa na popo, lakini bado haijawezekana kutambua chanzo cha sababu za uwezekano wa maambukizi yake kwa binadamu. Kwa mujibu wa duru za habari, maambukizi ya COVID-19 kutoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu mwingine yanafanyika kwa njia ya hewa. Wakati huo huo, visa vimerekodiwa wakati wanyama wakiwemo minksi, mbwa, paka, chui na simba wameambukizwa virusi hivyo kutoka kwa binadamu. Minksi walioambukizwa wanaweza kuambukizana wao wenyewe na pia kuambukiza binadamu ambao nao wanaweza kuambukiza wanyama ambao ni wazima. Mzunguko huu wa virusi kati ya minki na binadamu sio tu kwamba unaongeza uwezekano wa kusambaa kwa virusi, lakini pia unachangia kutokea kwa mabadiliko ya vinasili na saba. Hadi kufikia leo hii, nchi sita zimeripoti kuwepo kwa COVID-19 kwa minki, ambapo mbali na Denmark, nchi nyingine ni Hispania, Italia, Uholanzi, Marekani na Sweden.